Tafakari iliyoko mbele yetu ni juu ya njia ya uzima. Ni namna gani wanadamu wanaweza kufika katika ufalme wa mbinguni? Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 14, Yesu Kristo anasema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia katika njia ya mimi. Hakuna namna ya kufika kwa Mungu Baba isipokuwa kupitia kwa njia yangu. Maandiko yanasema kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipaswalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine, hamna namna nyingine ambayo wamepewa wanadamu kwamba wao waweze kuokolewa isipokuwa katika jina la Kristo. Kulingana na kanuni za kimbingu, tunafahamu kwamba Yesu Kristo ndiye aliyetoa kafara ya damu yake kuwa fidia ya ukombozi wa wanadamu wote, na huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Katika kitabu kile cha Waebrania imeandikwa kwamba naam, kadri ya sheria karibu kila kitu chaweza kutakaswa kwa damu, na dhambi nazo zaondolewa tu ikiwa damu imemwagwa. Huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu wa kuondoa na kusafisha dhambi. Katika kitabu cha Walawi imeandikwa pia kwamba nami nimewapa nanyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho na nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kabla ya Yesu Kristo hajafa msalabani, Mungu alikuwa amewapatia wanadamu wote utaratibu wa kufanya kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Aliwapatia utaratibu wa kuchinja wanyama juu ya madhabahu na damu hiyo itumike kama upatanisho kwa ajili ya nafsi zao. Yesu Kristo alikuja hapa duniani ili aweze kufa kifo cha msalaba kwa ajili ya ukombozi wetu. Na ndio sababu Yohana Mbatizaji alipomwona akasema kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Katika kitabu cha Ufunuo maandiko yanasema kwamba wanadamu wote wanaotubu dhambi zao wanaoshwa na kusafishwa dhambi zao kupitia katika damu ya Kristo. Huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 imeandikwa kwamba tunaye mwombezi wetu kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, tena ndiye anayetuombea. Katika Korani tukufu 19:21 imeandikwa kwamba malaika akasema, na ili tumfanye Isa kuwa ni ufunuo kwa watu na rehema itokayo kwetu. Katika Korani ya Kiingereza iliyofasiriwa na kutolewa ufafanuzi na mwanazuoni Shehe Yusuf Ali inasema kwamba utume wa Isa bin Mariam ulilenga mambo makuu mawili. Moja ilikuwa ni kuishi maisha matakatifu ambayo yangekuwa ni kielelezo kwa wanadamu wote, kwamba watu waweze kujua ni namna gani wanapaswa kuweza kuishi maisha matakatifu yanayokubalika mbele za Mwenyezi Mungu. Lengo lake pia ilikuwa ni kuleta tumaini na wokovu kwa watu wote wanaotubu dhambi zao, kwamba aweze kufa watu waweze kupata fursa ya kuweza kuokolewa. Ndiyo sababu ni tumaini na wokovu kwa wote wanaotubu dhambi zao. Yesu Kristo ni rehema itokayo kwa Mungu. Ili mtu apate rehema, imempasa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake. Huu ndio utaratibu uliowekwa na Mungu ili kusafisha dhambi za wanadamu, na hakuna namna nyingine ya kuwaokoa na kuwasafisha wanadamu toka dhambini. Hakuna, kulingana na taratibu za Mwenyezi Mungu. Watu wengi sana wanapenda kupindisha taratibu, hata taratibu za Mwenyezi Mungu wanapenda kuzipindisha pia. Katika kitabu cha Mwanzo tunaona watu wa mwanzo kabisa kupindisha taratibu za wokovu za Mwenyezi Mungu. Tangu mwanzo Mungu alikuwa amewafundisha Adam na Hawa utaratibu wa kufanya ili waweze kupatanishwa na Mungu baada ya wao kuwa wamekosa. Kisa hiki kinasema kwamba ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi kama sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama. Bwana akamtakabari, akamkubali Habili na sadaka yake. Bali Kaini Mungu hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, akachukia kwa sababu Mungu hakuwa amekubali sadaka yake.
Sadaka ya Habili ilionyesha imani yake katika damu ya Kristo. Ibada ya Kaini ilikuwa kinyume na haikukubalika kabisa kabisa mbele za Mungu. Manabii wote wa kale wote walitazamia kwa shauku kuu utimilifu wa mpango wa wokovu kupitia katika damu ya Kristo. Torati, Zaburi, Injili na Korani vinasema kwamba Yesu Kristo alikuja duniani toka kwa Mungu kutekeleza mpango wa rehema na msamaha, kwamba kupitia kwake wanadamu wote wapate rehema na msamaha wa dhambi zao. Huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Mtu akidanganyika akakataa utaratibu huu wa wokovu, hakika atapotea. Unapaswa kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wako kwa mustakabali wa umilele wako.